Ni hafla iliyokusudiwa kuwaleta pamoja Wakenya sita waliotuhumiwa kwa kuchochea, kupanga au kufadhili machafuko yaliyoligubika taifa punde tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2007. Sita hao akiwemo Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakikongamana katika uwanja wa Afraha mjini Nakuru kusherehekea kusambaratika kwa kesi zao na pia kujumuika na Wakenya wengine kuombea utangamano wa kitaifa na maridhiano. Kulingana na Rais, uhusiano wa siku za usoni wa taifa la Kenya na mahakama ya ICC ni bayana.
Hiyo chapter tumeifunga. Sisi hakuna pahali pengine tunaenda, hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote. Kama kuna sheria, tuko na makoti yetu hapa.
Me as your deputy will support you to make sure that Kenya becomes one.
Kusambaratika kwa kesi za ICC kutokana na kile majaji walidai ni kuingiliwa kwa mashahidi wa upande wa mashtaka na kuvurugwa kwa mashtaka hayo kisiasa umeibua maswali kuhusu hatma ya waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi na swala nzima la utangamano wa kitaifa na maridhiano.
It is my prayer that God shall give us the grace and the favor that never, never again shall the people of this great country shed innocent blood or destroy property on account of political competition.
Is the home of peace. Nakuru is the home of forgiveness. Nakuru is the home of reconciliation. Tumekuja hapa leo, Mheshimiwa Rais, kutangaza ya kwamba upendo uko na mamlaka kuliko chuki.
Serikali ya Uhuru Kenyatta yalifanya mengi, lakini tunakumbuka hii ni uunganishe wa Kenya, uunganishe wale wa pwani na wale wa bara, uunganishe wale wa mlimani na wale wa bonde la ufa, wale wa majini na wale wa jangwani kama mimi.
Kikao cha leo kikitambuliwa kama hatua ya kwanza katika mwamko mpya wa taifa.
I am confident that God is going to grant us that grace.
Nyinyi wa Kenya ndio mna reward wanasiasa wa violence. We want you to punish any of us who is going to preach hatred between yourselves and among yourselves.
Msingi wa siasa zetu sisi tukiwa haswa wana Jubilee, msingi wa siasa zetu ni amani katika taifa letu la Kenya, ni umoja ya wananchi wa Kenya, ndio tuweze kupata maendeleo ambayo itatusaidia kuinua hali ya maisha ya wananchi wa jamhuri hii yetu ya Kenya.
Francis Gachuri, Nipashe Wikendi, Nakuru.